Baada ya kuwa padre, hasa utume ulikuwa ni wapi? Maana majukumu ndio yanaanza na tunatumai shirika lilikuwa tayari lishajua wapi linaweza likakupeleka.
Anza.
Wewe wapi ambapo ulipelekwa baada ya kupewa daraja ya upadre?
Nakumbuka siku ile ile tu baada ya upadrisho, siku ile ile mwishoni, wakati wa matangazo na maneno ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ndiye aliyenipadrisha, akasema pale kwa matangazo kwamba tunashukuru shirika la Wakamiliani kwamba padre huyu mpya atabaki kufanya utume hapa hapa katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam.
Ruwa'ichi.
Wakati hata mimi sikuambiwa kama nitafanya utume wapi, na akatangaza kwamba Padre Bwakila ataenda kufanya utume parokia Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili. Basi watu walifurahi na mimi nikamshukuru Mungu, nimepata kazi na nimepata kituo cha kazi. Maana unaweza kupata ukawa una kazi hapo una kituo cha kufanya kazi.
Hauna kituo cha kazi.
Mimi nikapata kituo cha kazi Muhimbili, nikafurahi, nikatumwa kuja kufanya utume hapa ambako niko sasa hivi.
Hiyo ni 2022.
2022.
Kwa sasa hivi ni tunaelekea miaka miwili, mwaka wa pili hapa Muhimbili.
Nakaribia mwaka wa pili. Ndio.
Lakini natumai katika huu mwaka mmoja ambao umeishi hapa Muhimbili, walau umeona mazingira ya Muhimbili, umeona hali ya Muhimbili.
Ndio.
Mimi moja tu nilikuwa natamani kulifahamu tangu ingie hapa Muhimbili, ni hali ya Ukristo ikoje tunapoizungumzia Muhimbili kama Muhimbili?
Kwanza nizungumzie nature, namna parokia Muhimbili ilivyo. Parokia Muhimbili waumini wake hapa ni wagonjwa na wanafunzi.
Wagonjwa wa mwili au wa roho.
Wagonjwa wote wa mwili, sana sana wa mwili, kwa sababu Muhimbili ni hospitali ya taifa, kwa hiyo wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo kwa asili yake kabisa ni parokia ya wagonjwa na wanafunzi. Kwa hiyo hali ya Ukristo nizungumzie kwa namna yake, kitu ambacho nimekishuhudia mpaka sasa, kwa kweli ni nzuri sana, kwa sababu mtu unafika mahali ambapo mtu anamtamani Mungu, anataka kukaa karibu na Mungu, imani iko juu kwa namna yake. Hata kwa hao wanafunzi iko vizuri. Hali ya Ukristo kwangu mimi iko vizuri.
Kwa vizuri. Na ushirikiano pia tunaona Muhimbili ni parokia ya kipekee kidogo, hasa katika mwingiliano wa kidini au mwingiliano wa kimadhehebu katika eneo la Muhimbili. Zamani historia inanionyesha ni kwamba lilikuwa ni kanisa moja ambalo madhehebu yote walikuwa wakipokezana katika kwa ibada. Lakini sasa hivi naona maendeleo yametokea kidogo, wametenga kidogo lile jengo, lakini nafikiri wapo ambao bado wanaendelea kushirikiana kwa pamoja katika swala la ibada. Huu mchangamano, wewe kama paroko hapa au kama padri ambaye unaongoza hapa, wewe umeuonaje ulipofika hapa?
Aha, asante sana. Mimi kwanza nikwambie kitu. Mimi ni paroko msaidizi.
Bado ni paroko.
Bado ni paroko msaidizi. Nisije kasema paroko.
The state, paroko asija lakini bado ni paroko msaidizi.
Paroko msaidizi. Paroko. Mimi ni paroko msaidizi.
Sawa, ndio.
Paroko asije kasema tumepindua.
Ndio baba, sawa.
Kwa kweli ukiliona kanisa la Muhimbili lilivyo kwa nje linaonekana ni moja, lakini ukisogea karibu limegawanyika mara mbili. Kuna upande ambao tunatumia Katoliki na upande ambao tunatumia Lutheran na Anglikana. Kwa na kila watu wana ratiba zao, na sisi tuna ratiba yetu na wao wana ratiba yao, ratiba zao za ibada, jinsi ambavyo wao wenyewe wanajipanga. Kwa hiyo hakuna mwingiliano ule mkubwa sana kiasi kwamba labda mpaka wengine wanashindwa kufanya ibada, wao tunafahamiana. Isipokuwa mara moja kwa mwaka huwa tunakutana pamoja wakati wa adhimisho la misa takatifu lile la Dominika ya Matawi. Tuna utaratibu wa kuzunguka pamoja katika mazingira yetu ya Muhimbili, tukimshangilia Yesu mfalme anaingia Yerusalemu. Tunakutanika Wakristo wote ambao tunasali Muhimbili, manake sisi Catholic, wale Lutheran na Anglican. Mwishoni kwa baada ya sisi kumaliza misa, basi na wao wanakuja, tunafanya ibada fupi, alafu basi baadaye tunaanza maandamano ya kuzunguka katika maeneo yetu ya Muhimbili pamoja, na baadaye kufika kanisani tena.
na kuagana na kuendelea na safari. Kwa hiyo
Na hiyo inafanyika kwa Kristo Mfalme tu.
sikukuu ya Matawi, Dominika ya Matawi.
Dominika ya Matawi. Aha. Na sikukuu nyingi, Dominika ya Matawi ndio inatuunganisha Wakristo wote.
Ndio tunafanya. Wao pia wanakuja kwetu, tunafanya hivyo pamoja.
Na hizi nyingine ambazo zinatuunganisha sote, kila mmoja afanye kivyake, kama Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu kila mmoja anafanya kwake, Alhamisi Kuu, maadhimisho mengine yote. Hata hiyo matawi yenyewe wao pia wana taratibu zao za ibada ile ya matawi wanafanya kule.
Ndio.
Wakimaliza na sisi tumemaliza ile sehemu ya mwisho ya kubariki matawi, ndio wanakuja wanaungana na sisi, tunabariki kwa namna ya dhehebu letu Katoliki, na wao wanatii hilo, wanafuata hiyo. Basi baadaye tunaanza maandamano ya kumshangilia Yesu mfalme anaingia Yerusalemu pamoja. Kwa tunazunguka pamoja maeneo yote ya Muhimbili pamoja na hao ndugu zetu.
Nafikiri hapa nimepata historia kidogo vizuri, lakini kabla sijatoka eneo hili, labda nikwambie tu kidogo baba, katika uchunguzi wangu mdogo unaniambia kwamba paroko wa Ananasi pale Kinondoni, yeye hupenda kujiita kwamba yeye ni padri wa waamini walei, lakini pia ni padri wa wafu kutokana na mazingira yake pale.
Yeah.
Nafikiri unajua mazingira ya Kinondoni pale makaburini.
Ndio makaburi pale.
Kwa hiyo anaongoza walei pamoja na wafu pale.
Na wafu.
Lakini historia pia na research ndogo inanionyesha padri ambaye yuko hapa Muhimbili ndiye padri anayeongoza kuongoza misa nyingi sana za wafu. Sasa sijui ni kweli, na kama ni kweli labda wewe unajaribu kuniambia siku ambayo uliongoza ibada na ni misa nyingi za mazishi ilikuwa ni idadi ya marehemu wangapi kuwaombea hao? Maana mkamiliani wa mwisho kumhoji, sio wa mwisho katika kipindi, wa mwisho ambaye aliniambia idadi, alisema alifanikiwa kuendesha misa ya mazishi ya marehemu 8 kwa wakati mmoja.
Moja.
Nafikiri walikuwa ni padri nani wanamuita huyu padri?
Padre Moses Kiho.
Sio Kihoho, hapana, kuna yule yuko pale ya Yohana wa Mungu.
Padre Fidelis Mushi ambaye ndiye alikuwa paroko wa kwanza wa Muhimbili hapa.
Yes. Kabisa, yeye asema ashai kuwa na misa hiyo 8, kawapanga pale wote anawaombea kwa Mungu.
Ndio. Akapanga pale.
Hebu tuambie wewe.
Na mimi niseme kama paroko wa Ananasifu anavyoita yeye ni padre wa wazima na wafu, mimi ni padre wa wagonjwa waliokufani na waliokufa wenyewe.
Na wavu wewe.
Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira yetu ni hospitali, kwa hiyo wagonjwa wengine ndio hivyo, na wale ambao wako dakika ya mwisho kabisa, lakini hata wale waliokufa.
Ndio.
Na kwa experience yangu, misa ambayo nimefanya, katika misa ambazo nimeadhimisha nyingi ni misa hizo za wafu kwa kweli, hata niseme tu kweli misa za wafu. Lakini pia kuna siku nilishawahi kufanya wafu, misa ya wafu wakiwa marehemu watano.
Watano.
Watano. Napanga majeneza pale kanisani. Mpaka baada ya misa kuna Mkristo mmoja alikuja akaniambia, "Padre, ndio naishi maisha hivi?" Nikamwambia ndio. Akaniambia pole sana. Nakumbuka yule mama alinishika mkono akaniambia, "Padre, nenda hata ukanywe maji kwa kweli. Kama maisha yenyewe ndio haya, kama kila siku unaona maiti."
Haya.
Nikamwambia ndio maisha yetu, kwa sababu ni mimi ni padre wa wagonjwa waliokufani na waliokufa hivi. Kwa hiyo hao wote ni wa kwangu, siwezi kuwakimbia. Kwa hiyo nilipanga pale maiti majeneza matano. Kanisa siku ilikuwa limejaa, watu wamejaa ndani na nje. Kwa hiyo tukafanya hivyo.
Mungu azidi kutulinda, sababu mimi napenda kusema kwamba safari yangu ni yako na safari yangu mimi na wewe.
Hey. Ndio.
Kwa bado tunaendelea na hii safari ya kifo.
Ndio.